Aden Duale amepewa CS, amechaguliwa kuwa CS of health. Na Aden Duale hajui chochote kuhusu health. Sasa mi nashangaa na hii serikali, wanaangalia qualifications gani ndio mtu achaguliwe akuwe CS kwa ministry fulani. Ruto anaangalia qualifications gani? Ruto anaangalia qualifications gani? Kwa sababu unajua Wakenya, kama mtu anachaguliwa ama unaenda kutafuta job, lazima waangalie papers zako kama wewe you will deliver quality services. Na kama Aden Duale yeye mwenyewe hajui mambo lolote kuhusu health, hajui mambo lolote kuhusu health. Yaani Ruto yeye ni kama anaenda kwa soko. Sasa kwa soko kuna manguo zinaitwa kamera. Unaangalia unasema nataka hii, nataka hii, nataka hii. Sasa hiyo ndio method Ruto anatumia kuchagua watu wakuwe CS. Aden Duale is very incompetent. Aden Duale na Murkomen, hao jamaa wanafanya zero work. Zero work. Sasa Aden Duale sahi amepewa CS of health. Na ukiangalia kwa nini hawa CS hawafanyi kazi vizuri, they are not performing. They are not doing what we were expecting from them. Kwa nini? Hawa jamaa wanachaguliwa tu. Wanachaguliwa tu. Ruto haezi angalia huyu jamaa amequalify kufanya hii job. Hiyo haezi angalia. Ukiangalia wakati wa Kibaki, jamaa alikuwa anapewa, mtu alikuwa anapewa kazi kulingana na ile kitu anajua. Kulingana na ile kitu anajua. Huwezi mpatia mtu CS of Interior, CS of Internal Security kama Murkomen. Na Murkomen hajawahi attend class ya security hata moja, hata class ya watchman. Murkomen hajawahi tenda. Because watchmen before aende job, yani security guards, yeah, before, that's the correct term. Security guards before aende job, kuna ile training wanapewa. They are being trained for almost 1 month ndio waende job. Lakini Murkomen hana hata, yani hana idea ya security hata kidogo, jamaa hana. Alafu natuambia huyu jamaa kwa CS of Internal Security. Aden Duale sahii amewekwa CS of health. My friend, hii Kenya inaenda wapi? Hii Kenya inaenda wapi? Aden Duale hajui kuna dawa fulani inafaa itoke mahali fulani ingie Kenya, hajui. Dawa ikishaingia KEMSA inafaa ziende wapi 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 wapi, hajui. Sasa Aden Duale kuchukua time yake sasa afanyiwe orientation. Mtu kama Aden Duale, kama unamfanyia orientation ndiye ajue hiyo kazi yake, ajue hizo mashimo. Mtu kama Aden Duale atachukua almost 1 year. Kwa sababu ya nini? Huyo jamaa hajasomea health. Hajasomea any course under health. Sasa atachukua muda mrefu sana ndiye ajue mashimo. Wakati anaendelea kuchukua hiyo muda mrefu tu, na unajua wale wajanja wanafanya kwa KEMSA wanaendelea kuiba madawa.
Hiyo ndio inafanyika hapa Kenya. Sasa Ruto yeye anachagua watu tu. Anachagua watu tu. Anachagua watu tu. Hataki kuangalia huyu jamaa ako fiti kwa hii area. Huyu jamaa ataperform kweli? Sasa ni kuchagua tu watu, alafu Wakenya ndio wanaumia. Tunatoa ushuru, hatuoni ushuru yetu inaenda wapi. Wagonjwa wanakufa mahospitali. Hakuna madawa. Ukiandikiwa madawa, huyo daktari anakutibu hapo, yeye ako na duka la dawa pale nje. Yeye ako na duka la dawa pale nje, wewe ndio ununue. Kumbe unanunua, unamjenga yeye. Unamjenga yeye. Sasa hatujui Kenya tunaenda wapi bana. Yaani kila sekta, kila sekta watu wanalala, kila sekta. Security watu wanalala kutoka CS mpaka chini. Health watu wanalala kutoka CS mpaka chini. Agriculture watu wanalala kutoka CS mpaka chini. Education the same. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? My friend, Ruto must go. Ruto must go. Kwa majina mimi naitwa William Jahome, ni follow YouTube. YouTube naitwa Jahome, Jahome TV. Ni follow hapo, tupige siasa bumper to bumper. Huyu jamaa aondoke kwa kiti. Kwani yeye ni nani huyu Ruto? Ni nani anyanyase wa Kenya hivi na sisi tunyamaze? Hatuwezi nyamaza. Tuwezi nyamaza bana. Tutanyamaza, tutagongana na huyu jamaa. Thank you very much.